Kwangu mimi kama mwanamke haikuwa rahisi.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana, lakini tunamshukuru Mungu sana. Na ambacho nimekiona kwamba ni cha msingi sana ni kwa kweli ni kutunza utulivu kwa mume wangu ambaye ni mchungaji, kiongozi, mbeba maono, yeye ambaye ndo maono haya Mungu alimpa. Lakini wakati tulivyokuja mazingira yalikuwa ni magumu sana, na unajua mazingira yakiwa magumu, familia ikiwa ngumu, pia kazi ya Mungu inakuwa sio rahisi. Lakini kwa kweli Mungu alinipa uvumilivu kwa kipindi chote hicho. Hata hivyo nilikuwa mbali, natokea mbali, nafanya kazi mbali, narudi wikendi naenda hivyo hivyo. Lakini hata wakati mwingine mume wangu alikuwa anafika mahali anaona kama haitawezekana labda kwa mimi kuweza kuvumilia. Lakini mimi nilivumilia mpaka dakika ya mwisho, huku tukimwomba Mungu na kumwamini Mungu mpaka haya yamewezekana. Kwa kweli siri ya mafanikio moja kabisa, kwanza kabisa ni maombi. Kumtegemea Mungu katika mambo yote na kumuomba Mungu wakati wote kwa kweli, kwa sababu bila maombi hakuna jambo ambalo linawezekana. Kuna mambo mengine yanafika wakati yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu kama mwanamke, mimi ni mama wa watoto, nahitajika kwenye familia yangu nihakikishe watoto wanakaa vizuri, wanaenda shule, lakini pia kanisa linanitegemea. Wakati huo kanisa lilikuwa halina, yani washirika wako katika hali ya chini kabisa. Huwezi ukasema unategemea chochote kutoka kanisani, japo wewe ndo unatakiwa sasa uwasaidie. Lakini wakati huo huo unatakiwa na jamii, wakati huo huo unatakiwa ukafanye kazi. Kwa hiyo hayo yote hayawezekani bila maombi. Lakini pia namba mbili ni kuwa mvumilivu. Uvumilivu ni jambo la muhimu sana kwa mwanamke, kwa sababu kuna mambo mengine ni magumu sana, usipoweza kuvumilia utaweza kuvuka. Mchungaji wakati mwingine anakuwa yuko busy mpaka anaweza kuja nyumbani usiku saa 6, yuko kwenye huduma, wakati mwingine hatuonani hata wiki nzima. Lakini sasa usipokuwa mvumilivu unaweza ukainuka ndani yako hasira, wakati mwingine ukachukia kwamba kwa nini inakuwaje, labda mbona haya yote nitafanyaje mwenyewe na hivi. Kwa hiyo nimtie moyo mwanamke mwingine yoyote yule ambaye unaweza ukafikiri kwamba hayawezekani. Ukiwa mvumilivu, ukavumilia na kumuomba Mungu, haya yote yanawezekana. Lakini pia si hivyo tu, hata kufanya kazi kwa bidii, kumtia moyo. Wakati mwingine hata akikata tamaa, amechoka, anakuja mahali amefika amechoka kabisa, lakini unamtia moyo, unamtia moyo, unamtia moyo mpaka hayo yote yanawezekana. Kuna nyakati kweli ziliwahi kutokea kama hizo, ziliwahi kunitokea kwa sababu unakuta kwa mfano, ilibidi tuingie kwenye maombi sana. Wakati mwingine tunafunga na kuomba, lakini pia maombi yanakuwa mpaka saa, yani mara tatu, yani mikesha mitatu kwa wiki. Mikesha unakuta mkesha, anakesha Jumatatu, anakesha Jumatano, anakesha Ijumaa. Yaani kuna wakati mwingine yani unaona kabisa kwamba hii jambo mbona ni ligumu namna hii. Au wakati mwingine nyumbani, kwa mfano labda unaweza kukuta amefika tu nyumbani hivi anapigiwa simu. Mtu anahitaji maombi, mtu anahitaji kufanyiwa huduma, anahitaji kwenda kanisani, anahitaji sijui kwenda, yani hakuna muda na familia kabisa wakati mwingine. Kwa hiyo ilifika mahali nasema, hichi ni kitu gani sasa? Lakini nafika mahali sasa na narudi tena nasema Mungu, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ni wewe, naamini kwamba tutavuka hapa.
Wewe ni mama, fedha zilikuwa zinapita, lakini tumesikia pale mishahara ya miezi 7 yote baba aliitoa, na hapa ameongea kwamba nyinyi ni sadaka kwa Bwana. Sasa tunajuaga wanawake yani kwenye hela, yani watu tunachanganyikiwa kwamba yani hela yote inaenda huko. Kwako wewe haija kuchallenge labda kuona sasa mshahara ya miezi 7 inaenda kanisani, lakini kila kinachopita mikononi mwetu tunakipeleka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Labda hapo na kwenyewe uliwezaje kustahimili mpaka tunaona jengo kubwa na zuri namna hiyo?
Kwa kweli niliweza kustahimili kwa sababu na mimi najua kabisa kwamba vyote nilivyo navyo na mimi ni mali ya Bwana. Kusoma ile Zaburi ya 24 kuanzia mstari wa kwanza, anasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Katika hilo sikuwahi hata siku moja kumnung'unikia mume wangu mchungaji kwamba kwa nini labda tumekosa hichi, tumepungukiwa, hata siku moja. Zaidi sana namwambia kwamba hapa panawezekana. Wakati mwingine yeye ndo alikuwa anajisikia vibaya kabisa kwamba kwa nini labda hiyo haviwezekani au labda ameshindwa labda kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya familia. Lakini mimi nilikuwa namtia moyo, namtia moyo nikiamini kabisa kwamba unajua huwezi kumlaumu mtu ambaye unaona kwamba unajua kabisa pesa zake zinapitia wapi. Unajua kabisa amefanya nini na amefanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo huwezi ukanung'unika wala ukalalamika kwamba Kwa ni uchumi. Kwa hiyo tulikuwa tunaridhika na hali ambayo tunaoipitia. Biblia inasema kuridhika na utauwa ni faida kubwa. Kwa hiyo una maneno ya Mungu pia yanakusaidia, kwa sababu neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, unaweza ukapita katika maeneo mbalimbali, kwa sababu hakuna ambacho ni jipya chini ya jua. Vitu vyote viko kwenye Biblia, viko kwenye neno la Mungu. Unapopita katika mambo fulani magumu, hata kama uchumi ni mgumu, unafika mahali neno la Mungu likiwa ndani yako, unajua kabisa kwenye uchumi hapa Mungu amesema nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaridhika, hata kwa wakati mwingine tunaridhika na hali ambayo ni ngumu kwenye familia, tunaridhika nayo tukiamini kwamba haya yote yatapita. Tunaamini kwamba kwa sababu tunamtumikia Bwana hawezi kutuacha.